Sasa leo tunaangalia imbalance, sawa?
Ndio.
Yes. Tunapokuwa tunasema imbalance katika forex, yani tunamaanisha katika ile order flow, jinsi market inavyokuwa ina move.
Mm.
Kuna namna candle zinakuwa zinajiarrange, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa kuna sehemu ambazo huwa zinaacha gap na kuna sehemu ambapo magepu yanaenda yamezibwa, sawa? Sasa imbalance au FVG, FVG maana yake tunasema fair value gap, sawa?
Ndio. Ndio.
Yaani fair value gap. Tunakuwa
Ndio.
tunaangalia candle, lakini tunaanza kuangalia gap katika candle tatu, sawa?
Mm.
Sawa.
Yeah. Tunaanza kuziangalia tatu. Kwa mfano hapa unaangalia hii candle ya kwanza, labda hapa nimechukua mifano katika downtrend, si ndio? Sasa candle zinakuwa zina print zinateremka namna hii hapa.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwa makini hapa unaona kila candle ilikuwa ina print wick, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Inabaki na mkia. Sasa unaangalia hii candle ya kwanza hii hapa, sawa?
Mm.
Alafu unaangalia na candle ya tatu mikia yake iko ikoje. Sasa ambapo ili uweze kutambua kwamba kuna gap, inabidi uchukue hiyo ray uweke hivi kwenye mkia mwishoni. Unaona?
Ndio. Yeah.
Manake candle hii hapa ikifunguka ikateremka, sawa? Candle ya tatu inayokuja kuprint mkia wake inabidi uende uiguse, ugusane na mkia wa candle ya kwanza,
Mm. Okay.
si ndio? Kwa mfano hapo ukiangalia nilivyoweka huu mchoro hapa, niko hapa, niko nazungumzia hiki hapa, si ndio?
Kendo ya sawa sawa.
Sawa.
Ehe. Hapo ukiangalia huu mkia wa hapa umegusana na mkia wapi? Sasa ukikuta ukiona market iko namna hii hapa, hapa market imebalance, yani hapo imebalance, hamna imbalance.
Kwa kendo ya tatu. Mm.
Manake hapa tunasema ni no imbalance, si ndio? Lakini tukichukua hii hapa, ukiweka hapa, unaona kabisa kwamba mkia wa hii candle hapa
Mm.
Sawa.
haujagusa, sawa?
Ndio.
Kwa ukichukua ray nyingine ukaweka hapo, unaona kuna gap, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa hiyo ndio imbalance. Kwa lazima ujaribu kufanya nini? Uichore. Kwa market inavyoenda chini, sawa?
Mm.
Market inavyoenda chini lazima irudi kwenye gap alafu ndo iendelee. Sawa? Kwa market haiachagi gap, yani ukiona gap ujue market itarudi.
Okay.
Ndio maana yake, ndio maana nakwambia kwamba ukiwa unaweka order, sehemu ya kuweka stop loss, ukiona juu yake kuna gap, ujue hiyo stop loss itapigwa tu. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hizo ni za kuangalia, maanake hizi zina act kama ni kama magnet fulani, yani lazima market irudi kuziba ndipo uweze kufanyaje? Uweze kuendelea. Sawa? Kwa hiyo unapoziona hizo ndizo imbalance. Sawa eh? Imbalance nyingine ni zile candle zinazofanana kuwa printed katika, yani zimefuatana nyingi sana zote, labda ni red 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 ambazo ni bearish candlestick.
Sawa sawa.
Baadaye lazima market correct kurudi kwenye nini?
Mm.
Kuziba hiyo nafasi ya candle zilizofuatana. Maanake inabidi haija balance. Maanake market inabidi iende katika mfumo wa zigzag. Sawa?
Ndio.
Sasa ikitokea imedondoka inaenda tu namna hivi, lazima itatokea nini? Itatokea correction ya kurudi juu, alafu ndo market ifanye nini?
Ishuke chini tena.
Ishuke. So imbalance ya leo tunayoiangalia sisi ni hii ya kwenye candlestick, sawa? Kwa hiyo manake hata kama ni za kubuy zinakuwa katika namna hiyo hiyo tu, ya kitendo cha kubadili kuangalia kwamba gap katika candlestick za kusell ni opportunity ya kusell pia, sawa?
Ndio. Sawa.
Ila katika candlestick za kubuy ni opportunity ya kufanyaje?
Mm.
Ya kubuy.
Kwa hiyo hii hapa ndio tunaita imbalance. Imbalance ni muhimu kwa sababu inaleta nini? Inaleta opportunity. Kwa mfano ukiangalia hapa mimi niliproject kwamba hii market lazima irudi mpaka maeneo haya, kwa sababu hapa iliacha imbalance na juu kuna order block, si ndio?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo maanake hii zone ni sehemu ambapo market inabidi ifanyeje?
Mm.
Irudi na kwenda chini. Sasa mimi naomba tupite pite tuangalie sehemu ambazo zina gap alafu market imerudi. Sawa eh? Kwa mfano ukiangalia hapa,
Mm. Yes.
unaona hapo
Ndio.
market iliacha gap hapa ikateremka, lakini imerudi kuliziba hilo gap, alafu ndio ikafanya nini? Ikaendelea na safari.
Kadondoka.
Yes, ikadondoka, ikaendelea na safari ya kuteremka hapa. Unaona hapa pengine hata hapa sawa, hapa
Mm.
market imerudi kuziba hilo gap na kuteremka. Pengine uangalie jinsi ilivyo inavyoenda ina fill. Yaani unakuta mikia inashikana, mikia inashikana, mikia inashikana, lakini pengine unakuta hivyo. Kwa sasa wanakwambia unapotaka kutambua order block nzuri lazima iwe imefuatwa na nini? Na imbalance kama hivyo. Ikiwepo imbalance ya namna hiyo, mwanako ujue kabisa market ikija kufika hilo eneo itafanyaje?
Mm.
Itakubali kabisa, itahold ili iweze kufanya nini? Kuendelea. Unaona kwa mfano kama hapa, angalia order flow zinavyoenda.
Mm.
Labda tuseme wapi hapa. Unaona kabisa market hapa imeacha kigepu fulani, lakini imekuja kukiziba na hii candlestick ya bearish alafu imeenda, si ndio? Ilivyoenda hapa imeacha gap, lakini imerejea chini ndo imeondoka.
Mm.
Unaona? Yaani hivyo hivyo. Kwa hivyo ukiangalia kwamba ni order block alafu ina gap, lazima utambue kabisa kwamba hii order block itakuja kufanya nini? Hold price. Kwa mfano hata hapo unaangalia hapa market hii iliacha gap ya hapa, si ndio? Na huku chini, lakini unaona market imerudi kuziba, alafu ndio ikafanyaje?
Mm.
Ikasepa. Kwa hiyo katika kutambua hizo imbalance lazima ujue nini? Kwa katika kutambua order block lazima uangalie order block, je, imefuatwa na imbalance kwa chini, si ndio?
Mm.
Ehe.
Ndio.
Unapomaliza kuzipata hizo imbalance, maana yake unakuwa na probability kubwa kwamba market lazima ifanye nini? Lazima irudi. Kwa mfano unaangalia hapa, hii hapa ni order block, si ndio? Hii hapa. Lakini hapa unaangalia market ilivyokuwa inaenda kuvunja, imeacha nini? Imeacha imbalance hapa, si ndio?
Yeah.
Ehe. Hiyo ni imbalance, ni kama nanili ya kwanza, kama reason ya kwanza, alafu kuna order block. Kwa maana yake order block yako hiyo hapo itakuja kufanya nini? Itakuja ku hold price. Kwa hapa ndipo unapoweka nini? Order zako. Order zako wanakwambia order sasa inabidi uziweke kuanzia nini? Kwenye order block sasa. Uanzie kwenye 50% ya order block. Yaani ya bodi. Kwa mfano hii bodi simeanzia hapa mpaka hapa.
Mm.
Unaipima tu 50% pale pale, ndo kama unaweka pending order kwa sehemu ya kuziweka. Mimi ambacho huwa ninafanya, huwa ninachukua hii hapa, nachukua hii fib naweka hivi pale inapodondoka 50, hapo ndipo naanza kufanya nini? Kuweka order. Sawa. Kwa hiyo ndivyo hivyo jinsi inavyokuwa hiyo imbalance. Kwa kuziangalia unaona kwa mfano hapa, hapo chini, hapo juu, si ndio eh?
Yes.
Ndio.
Naona hapa imeacha gap, afu hapo kuna order block imerudi kuliziba hilo gap, afu ndio ifanyeje? Ndio iende. Yes, naangalia hapo balance yetu nyingine hiyo hapo imeenda, hii imerudi kabisa kwenye gap, ikafanya nini? Ikasepa. Kwa hiyo inapotokea imbalance, market lazima ije irudi, aidha kwa kuchelewa au hapo hapo, lakini lazima ifanyeje? Ihakikishe imeziba, ndio inaweza kuendelea, si ndio eh?
Yes.
Naam. Kwa hiyo hizo ndizo style tu za kutrade. Hapo unaangalia hapa kulikuwepo na ka imbalance, hapa ka imbalance, unaangalia haya maeneo ilirudi. Yaani kiufupi, unapotaka utrade vizuri order block, order block inabidi ifuatwe na pressure, ifuatwe na pressure ya upande fulani. Yaani ukiona order block imefuatwa na correction, hiyo order block ni mbovu. Au ukiona price inayorudi kwenye order block inakuja na nguvu sana, unajua unaenda kupigwa hapo. Unaona eh? Kwa hiyo yani order block tuseme ina sifa kama za supply na demand. Supply zone wanakuambia kwamba ni ile zone ambayo kuna consolidation, lakini kamefuatwa na nini? Na momentum kubwa. Kwa mfano kama hapo unaangalia hii hapa ni order block, lakini unaangalia kwamba ilikuwa katika upande ambao sio direction ya trend, si ndio? Hizi ni road block, kwamba hii hapo unaangalia imefuatwa na hii hapa ni 3 pressure ya kubuy, lakini market ikarudi vizuri kwenye correction, sawa. Ilipofika hapa ikaingiza pressure, ikaja ikareact hapa ikarudi, lakini baadaye ikageuka. Lakini hapa iliharibu kwa sababu ya nini? Kwa nini haikufika kule juu? Ni kwa sababu kule direction ilikuwa imeshabadilika hapa, ndio manake aliyeingia kwenye order block ya hapa alikuwa anaitafuta hii row aweze kuichukua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo haiwezi ikafika hapa ikaenda juu tena. Kwa manake hapa kilichokuwa kinafuata kuangalia order block za kusell hapa. Kwa mfano hapa si unaiona hii na ina imbalance kabisa. Hapo na hapo. Si imbalance hii.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia order block gani? Hii hapa. Hiyo ndio ilikuwa ni order block ya kuweka order zako za kusell. Naona eh? Basi, lakini hii ilikuwa ni kama continuation kwa sababu entry ya kwanza ya kugeuza trend ilikuwa wapi? Hapo. Hapa, na ikatokea stop hunt hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama continuation ya kuweza kusell. Hapo imbalance tumeielewa eh?
Yeah.
Nielewa hiyo.
Imbalance imeeleweka eh? Tuangalie kitu kingine kinaitwa range.
Range.
Kinaitwa range. Sawa eh? Sasa hiyo range bwana, Yaani ni sehemu ambayo wewe kama trader unakuwa unajua unako tradia. Kwa mfano, tunajua market inakuwa inaenda hivi, si ndio?
Yeah.
Hivyo. Sasa wewe inabidi uangalie kwamba sasa hivi market imeshafanyaje? Imesha take imevunja labda hapo, sawa? Ikaja ikavunja hapa. Ikaja ikavunja hapa. Sasa inavyokuwa inaenda inachukua hizo high inazivunja inazivunja. Hapa inakuwa inahama range hapo. Inakuwa inazihama. Kwa mfano hapa market si imeshavunja huko juu. Si tunaona eh?
Ndio tunaona.
Ehe. Yaani inamaanisha kwamba market imetoka hapa, sawa? Alafu ikaenda ikavunja wapi? Hapa, sawa? Ikapavunja. Kwa unajua hii hapa ndio pointi yako ya mwisho. Sawa? Market ikirudi chini ikivunja hapa manake trend imebadilika, sio?
Ndio.
Ehe. Kwa wewe unachokisubiri ambapo market ikianza kugeuza sasa hapa. Sinakuja ili iweze kupanda tena. Sasa ili eneo kuanzia huku ambako iko inageuza inakuja. Si ndio? Toka hapa manake hapa mpaka hapa.
Yes.
Hiyo ndio range yako sasa. Sawa.
Sawa sawa.
Manake sasa kama ni opportunity za kubuy inabidi uziangalie huko. Market ikirudi ikapanda ikafika hapa ikageuza tena inarudi, unakuwa hujahama range, bado uko pale pale, lakini ikitokea imevunja manake umehama range, si ndio?
Sawa sawa.
Unatengeneza, unaangalia opportunity nyingine za kufanyaje, za kubuy. Hivyo hivyo inaenda inahama range moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ikianza kurudi hapa, manake range yako inakuwa imehama, labda imebaki ni hii hapa na wapi na huko, si ndio?
Mm.
Unarudi unatafuta opportunity inavunja, unahama tena, range yako ni hii hapa, ni hii hapa na huko itakakokuwa imeishia, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndizo zinakuwa zinaitwa
Range.
ndo zinakuwa zinaitwa range. Sawa.
Ndio. Na je, range inatusaidia nini kwenye market?
Range inakusaidia uelewe ni wapi una trade. Unaona? Yani uwezo uka trade tu. Inabidi uelewe kwa sasa huko katika eneo gani. Kwa mfano, assume market yetu ni hii hapa, si ndio?
Yeah.
Hapa. Unaona hapa? Ilikuwepo hii hapa, ilikuwepo row hii hapa, sawa?
Yeah.
Hapa. Ikawepo high ambayo ilikuwa high yetu ilikuwa hiyo hapo, si ndio? High hapa ikatengeneza low, sawa? Market ikaja ikapavunja hapo na wick, sawa? Sasa hii hapa ndio uwanja wako. Kwa hiyo huwezi ukaja kutafuta kubuy ukakutafutia huku chini, inakuwa ni uongo. Manake wewe hii ndio roho yako, si ndio?
Yeah.
Kwa market ya shumu hii candle haijawa printed hii hapa ya bearish inayokuja chini. Kwa hiyo hapo ikiwa inarudi unakuwa unajua kwamba order block itakayopatikana kwenye range ndiyo itakayo react. Nasikia? Kwa maana yake unakuwa unajua kwamba wewe market ije, lakini ikifika katika hii candlestick, hii bearish candlestick, hapo ndipo nitafanyaje?
Ndio.
Mimi nitaanza nita execute order zangu za kubuy.
Bye.
Sasa market ikaenda ikafika hapa ikaja ikavunja range iliyokuwa imeongezeka hapo tena, maanake unahama. Hii si ndio ilikuwa low, si ndio?
Yeah.
Hii hapa ikawa high, market ikaanza kurudi, si ndio?
Kwa hiyo order block hapa ndio sehemu ambako market ikifika wewe unafanyaje?
Mabaya.
Una buy, una execute order zako hapo. Hivyo hivyo unaenda kwa mfano hapo hapo ilivyokuja hapa kuna nini? Kuna row hapo. High inaweza ikawa iko juu. Hapa ndipo ilipovunja, si ndio? Imevunja hapa ehe. Hasa huku inaweza ikapanda lakini ikarudi. Kwa hiyo hapa tunategemea ifike hapa. Kama hapo imeshafika, lakini ukiingia hapo unaangalia TP yako iko wapi? TP yako siko hapa juu tu hapo. Utaweka wapi? Utaweka wapi stop loss? Stop loss inabidi ikae chini. Sasa hauwezi ukariski kikubwa ili upate kidogo.
Yeah.
Kwa hii hapa ni kuenda katika time frame ndogo ili iendelee kuprint nini? Iendelee kuprint candlestick, uangalie ni wapi utaingilia.
Range.
Kwa mfano ukija hapo unaangalia kwamba kuna ka order block kwenye dakika 30, si ndio? Kuna ka order block kwenye dakika 30 hapo. Kwa manake unasema kwamba inabidi usubiri wapi?
Hapo kwenye
Aka kadoji aka. Sawa. Kwa manake market, Mungu saidia, imeendelea kuprint candle ikaja ikagusa hapa, sisi tunapata continuation yetu ya kwenda juu. Kwa hiyo range inakusaidia wewe uangalie, ujue ni wapi inabidi uchezee, si ndio? Ehe, kwa mfano naona kama hapa ilikuwepo hii lower low ikawepo lower high hapa, si ndio? Hii lower low ikavunjwa mpaka huku. Kwa range yetu hapa ilikuwa ni kuanzia hapo, sawa, mpaka huku, si ndio? Kwa order block iliyo kwenye range ndio wewe unaitafuta. Sasa order block yako hapa ni nini? Hiyo candlestick hapa.
Hiyo moshi.
Kwa hapo market ikirudi maeneo haya haipaswi kuvuka. Ikivuka hapo manake imegeuza trend. Kwa hiyo ikifika hapo wewe unaingia kwa amani, una trade, unaisubiri iende kuvunja hapa, ihame range, toke range moja kwenda nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo hiyo ndo inaweza kuwa TP yako.
Hapo yani mwisho wa range ndio TP. Manake uwezo ukajua ikivunja hapa itaongeza pips ngapi. Sawa?
Yeah.
Aidha utoke hapa kwa TP au uchukue stop loss yako uiweke sehemu ambapo utalizika, uendelee kula pips. Na kama ikivunja vunja sana upeleke pale kwenye TP ambapo uliwaza TP, uweke stop loss yako hapo. Alafu usubiri ikufanyie chochote itakachoweza kufanya nini?
Okay.
Kifanya. Kwa hiyo hiyo ndiyo range yani. Ikiwa inatengenezeka range inakusaidia wewe utambue kwamba mimi kwa sasa ninafanyaje? Nina trade katika eneo fulani. Kwa mfano unaona kabisa hizi ndo range hizi. Sasa order block, ukitaka order block nzuri utafute kwenye daily. Hizi order block zingine za kwenye time frame ndogo hizo uzitafute kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutrade tu hizi intraday, lakini order block iliyo nzuri ni ya kwenye daily time frame, si ndio?
Ndio.
Kwa hizo ndizo range yani, unaweza ukawa unazitrade namna hiyo. Kwa mfano kama hapa mimi unaona hii hapa ni gold, sawa? Hii gold nimejaribu kufanya analysis mimi mwenyewe. Nimefanya analysis kwamba market imevunja ili eneo, sawa?
Yes.
Imevunja na hapa kabisa. Kwa haka mimi ndo ka order block kangu haka. Lakini haka ka order block unaweza ukaona kana imbalance hapa, sawa?
Ndio.
Kama kana imbalance, mimi nategemea market iguse kwenye imbalance ndipo iweze kuanza kusell. Kwa hiyo ikigusa maeneo haya mpaka sasa hivi imesha react, japo sijaingia, lakini hapa kuna ka short term trend ka kuelekea chini. Ikielekea chini, huko chini ndo naangalia kuna range tena ambayo kwamba market imevunja hapa, imetokea hapa, simeenda juu. Kwa hiyo inabidi irudi. Ikirudi ndani huku mimi naingia kubuy. Sasa nikibuy hapo inipeleke vizuri mpaka wapi? Hapo juu. Ukirudi katika time frame ndogo,
Samahani. Order block yako hapo iko wapi? Ni candle ipi?
order block yangu mimi ni hii hapa.
Kwa chini anaporudi chini hapo. Achana hapo juu.
Hapa order block yangu ni hii hapa. Hii hapa.
Hapo karasi bearish candle. Yes.
Yes. Hapa maana yake silikuja nafanya hivi, achana na hii hapa kwamba ni stop hunt. Hapa tunatumia ile ya SMS ya.
Ndio.
Ndio eh?
Yes, nimeelewa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo maana napatazamia, alafu ndio range nilionayo kwamba market iliteremka mpaka hapa ikaja ikavunja hapa. Kama imevunja lazima ingie chini huko, alafu ifanyeje? Iweze kupanda.
Iende juu.
Kwa kama ikifika hapa hapa ninaingia, japo hii inakuwa ni risk, ninaingia kwa sababu ya imbalance. Sometimes market inageuzia kwenye imbalance pale pale. Sawa?
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ukija katika time frame ndogo unaweza ukakuta hiyo market yenyewe imefanyaje?
Mshapita.
Imeshafika. Imereact hapo, unaangalia inaanza kuleta nini? Kuleta mvutano. Sasa hapa unaweza ukakuta inapiga piga candle zinazama ndani humu, halafu ikitoka hapa inapiga nini? Impulse za kuteremka. Unaangalia hii price haina nguvu eh. Sasa hii hapa watu wanasema, wengine wanasema inakuwa ukiona eneo lako la entry linakuja na price ambayo inazorota namna hii, hiyo ni ishara kwamba unaenda kupiga hela. Kwa hiyo hapa kinachofuata hii correction, kinachofuata ni nini?
Ndio.
Impulse. Na correction ikicorrect inaenda juu, impulse yake inaenda wapi? Chini.
Chini.
Ikicorrect inaenda juu, impulse ni chini. Ikicorrect iko inaenda chini, impulse ni wapi?
Juu.
Juu.
Juu. Kwa hiyo hapo ndo sasa kuna watu wameshaingia, kuna ambao watasubiri subiri, lakini hilo ndilo eneo ambalo nilikuwa nimefanyaje, nimelitazamia.
Kwa hiyo maana gold ana sell.
Na
Gold atasell kurudi huku chini kwenye order block.
atasell gold, atasell hapa, japo sijajua atananilia hata kama atafika hapa juu, lakini kwa hapo alipo wapo watu wameshaingia, lakini stop loss yake uitegemee kuipata juu ya hizo, na ikiwezekana imevunja haiwezi ikapita hapo, kwa sababu kunakuwa na order block, maana yake tayari itakuwa imeziba gap na order block, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ndo lengo la kuchora huo mstari. Kwa hiyo hii ni risk entry, hapo juu ni safe. Kwa ndo hivyo. So ndio analysis ambayo nilikuwa nayo kwenye nini? Kwenye gold. Kwa hiyo nategemea, ndio maana unaona hata hapa. So unaona hapa kuna imbalance hapa.
Yes.
Ndio.
Ndo maana nilichora huu mstari. Kwa hiyo ikifika hapa lazima niingie na lot ndogo. Ni buy. Inaweza ikageuka hapa bila kwenda chini kabisa. Unaona? Lakini inaweza ikapapiga vile vile ikaja mpaka chini. Kwa hiyo ikija mpaka chini, mimi hapa niko tayari ku hold loss mpaka hapa ili niingize order ambazo ni safe. Nikiwa natoka huku nitaziba na loss za hapa, sawa? Ndivyo trading inavyoenda. Kwa hiyo kuna sehemu unaingia kabisa, unajua hapa nimeingia ila ni risk. Sawa eh?
Sawa.
Nyingine naona kama hizi hapa. Hii ni USD JPY. Hapa ni ya wiki ile iliyopita.
Naona mimi niliona hapa range yangu hii hapa, market ilivunja hapa chini, order block ni hiyo. Kwa nikachora. Ukichora order block unafanya kitu kinaitwa refining, si ndio? Tutajifunza ni namna gani ya kurefine order block ili uweze kupata exact point ambapo market inabidi igeuke, sawa? Sasa nilivyoenda deep kwenye dakika chache hapo kwenye hiyo lisali moja ndo niliona hapa, naona hii order block hapa, order block ya hapa si ilikuwepo order block ilivunja hapa ikaenda juu, manake hii market iliyoteremka hapa si ilibidi hold hapa iende juu,
Yeah.
Ndio.
lakini ikapavunja. Sasa kipavunja order block, broken order block inageuka inaitwa breaker. Kwa hiyo ikifanya hivyo inabidi usubiri market irudi pale. Yaani kama setup ya kubuy imevunjwa, unasubiri market ikirudi pale ni setup ya kusell. Kwa ndo maana nikachukulia ile order block nikaichora, nikaona na hii hapa katika time frame ya 1 hour order block ilishavunjwa. Kwa hapo mimi kwenye 50% nikatia mstari. Kwa maana yake entry ilikuwa hapa, ndo market ikafanyaje? Ikateremka. Confirmation nyingine ndo naona hapa market ilikuja inafanyaje? Ina collect. Ilifika katika eneo hilo kwa collection. Kwa maana yake inabidi ipige nini? Impulse.
Basi.
Kwa hiyo ni namna hiyo tunakuwa tunafanya. Kwa hiyo TP ilikuwa hapa. Mimi hii hapa nilitoka hapa sababu dola ilikuwa ina manyuzi nyuzi mengi sana. Naona hapo, lakini unaangalia bado inaendelea kufanyaje? Kumwaga hela. Jinsi inavyomwaga hela unaangalia hapa. Hapa haijarudi. Lakini hapa unaangalia imevunja hapa, range yako si ilikuwa ni ya eneo hili. Naona market imerejea, market imerejea, imeendelea na safari. Kwa hiyo hata ukienda katika time frame ndogo, hata kama unataka kufanya scalping katika time frame ndogo, jihakikishieni unajua nini? Ujue range, ujue yani unatradia katika order block ipi, si ndio? Hello? Okay. So mambo ndo kama hayo, mambo ndo kama hayo. Bado dakika 3, labda kama kuna swali ninaomba mtu aniulize swali alafu tuendelee na setup zingine.
Hebu samahani, tunaomba sawa sawa, tunaomba kwenye hizo order block tuangalie kuna nani moja kama imeshavunja structure
Ipi?
pair moja,
Pair moja ambayo imevunja
tuangalie NZDJPY.
NZ
JPY.
ZJPY. NZJPY kwa kuiangalia hapo, kwa 4 hour au kwa time frame gani? Kwa 4 hour mimi ninaona hapa tumeshachelewa tayari, maana hapa sikuwepo na hii, kulikuwepo na hiyo range hapo, si ndio? Hapo market ilivunja hapo, lakini range iliyopo ilikuwa ni hii hapa, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kutoka hapo mpaka hapo. Kwa hiyo order block yetu ilikuwa ni hii hapa.
Sawa.
Hey.
Market ikatoka hapo ikaserereka ikaja mpaka huku ikavunja hapa, si ndio? Ikavunja hapa, market imerudi ndani.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake order block yetu ni hiyo hiyo candle, yaani kuna candle moja inaweza ikawa order block alafu ikatengeneza structure. Sasa kwenye 4 hour hapa, ili uweze kunanili ku minimize risk, maanake uwezo ukaingilia hapa katikati, maanake uta hold loss mpaka huku. Kwa hiyo ukiona sasa risk reward ratio ni ndogo, wewe unachokifanya wewe ni kuchora tu kwenye hiyo order block yako hapo, ndio unaiona eh? Hilo eneo unachora sasa, unaingia katika time frame ndogo, uangalie ni kitu gani kinaendelea hapo.
Ndio.
Sasa kitu kinachokuwa kinaendelea hapo, unaangalia kuna setup nitawafundisha. Kwa mfano hapo unaangalia kuna kitu hapa watu wanasemaga ni invalidation. Unakuta kuna order block si hapo ndio ya mwisho kule juu kwenye range, alafu unaipiga 50%.
Ndio.
Naona 50%. Muda mwingine unakuta kuna kama kanaandika zone fulani haka kwa hapo ndipo entry zako inabidi ziingie na ukiwa umetarget hapa. Kwa maana yake hapa tungeingilia hapa tukariski sijui ni pips ngapi hapa, tukariski hizo pips 14 ukiwa una target pips zako ngapi? Pips una target 70. Naona kwa maana yake ingekuwa imebidi iwe imesha react hapa, unaendelea na nini?
Yes.